Niache bwana.
Mateke mwenzangu umeongeza.
Unamtetea kama nani? Kwa nini unamkingia kifua?
Nenda jikoni.
Waza na kuwaza.
Kwa hiyo unamwona huyo msichana wa kazi ndio kila kitu kuliko mimi mke wako.
Wewe ni fundi wa kupigana. Wewe ni fundi wa kufundisha kwa makofi. Wewe ni mwanamke hodari wa kunyosha mikono kuwapiga watoto wa wenzio. Kisa mshahara wako, vichenchi vyako unavyowapatia, si ndio manake? Mpaka unanyanyua mkono wako unataka kumpiga. Amekosea nini?
Kwa hiyo we huoni? Huoni na kuuliza? Kwa hiyo ndio unaongea hayo maneno ili msichana wa kazi anidharau mimi, si ndio?
Labda nikuulize kitu kimoja mke wangu. Wewe nimekwambia mara ngapi sitaki kukuona jikoni? Huko jikoni unafuata nini?
Utanyemaje mimi kuingia jikoni kwangu, si kwangu?
Kama huyu amekuja hapa kwa niaba ya kufanya kazi za ndani, kupika na kutengea chakula mezani, wewe unakujaje huku jikoni? Unamlipa pesa ya nini huyu?
Hata kama mume wangu nimekuja hapa kuzungumza naye. Sema na wewe unamtaka. Kwa nini unamkingia kifua?
Twende chumbani. Nimtake, nisimtake. Twende chumbani.
Naenda ila nitakurudia.
Twende chumbani.
Mwangaza nimegeuka kivuli, yani hata sioni. Moyo la shughuli ya kaburi, mpofu mbele sioni. Wamia nimepata sifuri, ona nachekwa na jirani. Kwenye mvua umetupa mwamvuli.
Liso, hebu kaa kwanza tuongee. Naona kwa muda mrefu mmekuwa mkipishana kauli na dada yako. Kuna nini kinachoendelea?
Kiukweli bosi, mimi sifahamu. Na kwa nini anakuwa na hasira na mimi?
Labda hujataka kunielewa vizuri. Hivi ushaona watu wawili wanagombana pasipo kujua chanzo ni nini? Mnapokuwa mnapigizana kelele na kujibizana majibu mabovu, pointi yenu kubwa au mwanzo wenu unakuwa ni nini?
Bosi, mimi sijui na kwa nini anakuwa na hasira na mimi. Yaani ndo unashindwa kuelewa kwa nini muda wote ana hasira na mimi, ana hasira na mimi. Sijui kinachoendelea, labda uje ukae na mke wako mzungumze.
Wawili wanapokuwa wanagombana lazima kuna kitu ambacho kimesababisha wagombane. Sasa wewe kinachosababisha ugombane na dada yako au bosi wako ni nini? Mwanzo yani ya ugomvi wenu unakuwa umesimama wapi?
Laiti ningekuwa najua, ningekwambia.
Ninapokuwa nimesimama katikati yenu kuwakataza msigombane, nia ni kwamba kuwasuluhisha. Je, mimi naanzia wapi kulizungumza hili pasipo kujua kwamba chanzo ni hiki, sababu ni hii? Hebu niambie ni kitu gani hasa anachokuwa anakizungumza au anachokuwa mmemjibu mpaka mnafika hatua ya kugombana?
Bosi, swala yeye kunigombeza, mimi naona la kawaida tu. Na yeye naona kama vile ananielekeza.
Siku zote mzazi humpiga mtoto pale mtoto anapokuwa amekosea. Si jambo la kawaida kupishana kauli kwa watu wawili wanaokaa sehemu moja. Hebu niambie niweze kupata mwanzo na sababu kubwa ya kuweza kuwatatua au kuwapatanisha.
Bosi, kila mtu ameumbiwa na kipaji chake. Huwezi jua ye kaumbiwaje. Wenda yuko hivyo.
Naomba usinifiche. Kama una sababu unaweza kujua kwamba sababu ni hii hapa, nikijua itakuwa vyema zaidi, kwa sababu mimi sifurahishwi mnavyokuwa mnagombana. Natamani mlivyokaa pamoja, unavyomsaidia kazi, mwe mnaelewana, msiwe mnapishana kauli.
Kiukweli mimi sifahamu. Labda uje ukae na mke wako akuelezea nini nilimkosea.
Mbona mwanzo wa mkuu hivyo? Nakusikiliza.
Shemeji, samahani kama nitakuwa nakusumbua. Nimefanya makosa makubwa sana kuingilia mapenzi ya watu wawili wanaopendana.
Umesema neno shemeji, sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Najua nilikukosea. Naomba unisamehe mimi. Makosa yote ni ya kwangu.
Ina maana hodi uliyopiga umekuja kuongea upumbavu huo? Sina muda wa kusamehe wapuuzi. Unaweza kaondoka.
Sioni kama itakuwa vyema kunifukuza katika nyumba yako. Ila nilichokuwa nakiomba, naomba unisamehe mimi na umsamehe pia mdogo wangu. Nahitaji mrudiane. Kwa yale yote nilofanya, naomba uyasahau.
Mimi bado ni maskini na sijabadilisha kazi. Ni fundi yule yule, fundi simu wa kuchomeka nati na kuchomoa.
Shemeji, najua bado una hasira na mimi na una hasira pia na mdogo wangu. Ila kaa ukijua mdogo wangu hana raha nyumbani. Ali, alali, hafanyi chochote. Amekaa ni mtu wa mawazo muda wote, mpaka anakonda. Ni mama ameamua kuchukua maamuzi ya kuja kukuomba msamaha. Naomba mrudiane.
Ina maana hali chakula hakipo au
Chakula kipo shemeji, ila hawezi kula.
mdomo hana?
Mdomo wanao shemeji.
Sasa nisikilize, nikwambie kitu kimoja. Mimi bado ni maskini.
Nikirudi nyumbani, mdogo wangu ataniomba majibu niliokuja kukuomba kumsamaha. So nafikiri mimi nitamwambia vipi?
Nenda kamwambie mdogo wako mimi bado sijabadilisha kazi, ni maskini yule yule. Nimeomba maombi ya kufanya kazi benki, nikikubaliwa nitakuja kumuoa mdogo wako, na sio uchumba, hadi ndoa nitafunga naye. Lakini kwa sasa na kazi yangu ya ufundi simu naona kama bado haitoshi. Sio mwanaume ambaye mnamtaka nyinyi.
Kazi yako ya ufundi ni kazi nzuri shemeji. Mimi sikuidharau kazi yako, zile ni hasira tu. Na mdogo wangu amekupenda jinsi ulivyo. Hajapenda pesa wala hajakupendea hayo magari.
Nimeomba kazi ya benki kufanya, na maana hiyo inahesabu pesa. Siku nikiajiriwa benki ndio siku nitakapomuoa mdogo wako na wewe kuanza kuniita shemeji. Naomba uondoke.
Mimi siwezi kuondoka shemeji mpaka unisamee na umsamee pia mdogo wangu. Mdogo wangu hajapotea kukupenda wewe maskini. Sawa ni maskini, lakini una upendo wa dhati kwake kuliko apate mtu ambaye ni tajiri alafu ampendi. Hebu shemeji angalia. Sawa wewe ni fundi simu, lakini ni mtu ambaye ni mzuri, mtanashati. Kwanza mtu mwenyewe akikuona ajue hata kama wewe ni fundi simu.
Ujue mimi na ndoa. Mke wangu akirudi akuta unaongea huo upumbavu. Hivi unafikia atakuchukuliaje? Naomba uweze kuondoka.
Shemeji, mimi naomba tu urudiane na mdogo wangu. Mdogo wangu kashadata kwako.
Kuna chumba cha wageni. Unaweza kwenda ukapumzika, ukasubiria msamaha. Mwanaume hapimwi kwa macho, labda ulisahau kulifahamu hilo.
Aga, bora tulivyokutana.
Shida yako nini?
Unaniambia shida yangu nini? Kwani shida yangu wewe huijui?
Shida zipo nyingi. Funguka.
Aga, mbona kakako simuelewi siku hizi? Nikimpigia simu apokei, hapatikani. Kwani kuna tatizo gani?
Nisikilize Dola. Hilo penzi la wewe na kakaangu leo kesho natamani livunjike.
Sasa Aga, mimi nakosa gani? Kumpenda yeye au yeye kunipenda? Ndondo yake ikose amani kisa mimi. Nilimpenda akiwa na ndoa. Ninachokuomba Aga, naomba nikutume. Kama nilimkosea mahali popote, naomba anisamee.
Mi bado nampenda.
Sikiliza Dola, tafuta mtu wa kumtuma. Mimi sio mpumbavu wa kuharibu ndoa ya shemeji yangu, kwa maana najua alipotoka.
Kama unaheshimu ndoa ya shemeji yako, kwa nini ulituunganisha mimi na yeye? Ulikopo hujui kama ana mke?
Siku zote siku njema huonekana asubuhi, lakini haichelewi kubadilika. Sikutegemea kama utakuwa mwiba kuharibu ndoa kaka yangu. Kama umeachika, kubali tu kama umeachika, maana brother na ndoa yake.
Wanaume umenikataza mimi, wewe kiguna njia, kila kukicha unahangaika tu mitaani, utulii nyumbani. Mdogo wangu, achana na wanaume, wanaume hawakusaidii kitu. Wewe uko unawafuata nini kama hawatusaidii kitu?
Kwani mdogo wangu, mimi nikitoka kwenda kutembea kuna shida?
Kazi una, wewe unakwenda wapi? Kama sio kunyenyuka na kwenda chooni na kurudi ndani.
Dora mdogo wangu, mimi nilitoka, nimeenda kutembea huko kwa ajili ya kutafuta kazi. Sijatoka kwa ajili ya kwenda kufuata wanaume.
Sio Dola mdogo wangu, hamna cha kwenda kutembea, umewafuata wanaume, sema tu ukweli.
Dora, sioni kama una mamlaka kumjibu dada yako maneno kama hayo. Subiri na wewe ukue, ukawajibu watu wengine, lakini sio mimi dada yako. Hivi mimi unanichukuliaje? Kwa hiyo mimi nitoke hapa nyumbani niende kudanga huko barabarani? Unanifananisha mimi na hao madanga wa barabarani, si ndio?
Hivi kwa muonekano wako wewe na ulivyopendeza, hivi unaweza kwenda kutafuta kazi kweli? Kama hujaenda kudanga wewe. Hebu usinifanye mimi mtoto mdogo kwamba sielewi. Wewe umetoka kwa wanaume tu, sema ukweli.
Mdogo wangu, mimi nakutengenezea njia sahihi katika maisha yako. Sitoki hapa nyumbani ili niende kufanya upumbavu. Natoka hapa nyumbani ili niende kutafuta pesa.
Njia nzuri wapi? Tengeneza kwanza ya kwako. Mimi mwenyewe nishakuwa mkubwa. Kilichopo mimi ushaniharibia. Sasa naomba nikitengeneza njia nyingine, sitaki uje uniharibie. Maana hata wewe mwenyewe upo kama mimi. Hatujatofautiana kitu chochote. Na ukizingatia dada, mimi mbona sikufuatilii na sikuharibii kitu chochote. Mambo yako yanazidi tu kunyooka, ya kwangu unayapindisha, si ndio? Hebu sikia dada, tuwekeane mpaka. Huko ndani hakuna mboga. Tunakula nini sasa?
Hapo mimi sina hata mia hapa mfukoni.
Ushaniharibia na mtu ambaye alikuwa anatulisha. Sasa tunafanyaje?
Mdogo wangu, subiri nitoke niende nikatafute mboga. Hayo maneno mengine ni ya kwako.
Sio utoke. Nenda kamwambia wewe bahasha yako sijui bwana wako aite chakula hapa ndani tule. Kama nilivyokuwa naita mimi. Sijui umeelewa Kiswahili?
Hivi Dora, ni kauli gani hizo unazoniongelea mimi? Kwa mimi nimfuate ubasha wangu nikamwambia anipe hela nije tuje tupike hapa nyumbani, si ndio?
Ndio maana yake sasa unategemea tulale njaa na sio uende kule uanze kula mwenyewe.
Nakuletea kuku. Si unapenda kula kuku?
Kuku? Wewe mwenyewe hapo ulipo ni kuku. Sema tunaenda kuleta matembele, sio kuku. Hapo ndugu yangu tunadanganyana.
Samani, wewe ndio umekuja kuomba kazi hapa?
Ndio, ndo mimi.
Ina maana umekosa sehemu nyingine ya kuomba kazi mpaka uje hapa?
Nitafutie kazi sehemu nyingine, unamaanisha nini?
Ndugu yangu, mimi sikushauri. Tafuta sehemu nyingine, hapa sio sehemu sahihi.
Dada, mbona unanitisha? Sehemu unayotafuta kazi ndo hapa na ndo nishapata kazi. Mbona unanitisha kabla sijaanza kuingia kazini? Kwani kuna shida gani huko ndani?
Mimi leo kesho natamani kutoka hapa. Sasa dada, nakuonea huruma. Tafuta sehemu nyingine na sio hapa.